Msanii kutoka record label ya Wasafi, hapa namzungumzia Diamond Platnumz, ni kama ameweza kuwaamulia wachambuzi wa muziki wa Bongo pamoja na wasanii wa muziki wa Bongo kwa sababu amekuwa wa moto kweli kweli. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, katika Insta story ameweza kurusha dongo kwa wasanii wa Bongo pamoja na wachambuzi wa muziki wa Bongo. Diamond amesema nini? Tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa video hii, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, mtazamaji wa Best TV, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Wengi wetu tunafahamu ya kwamba baada ya nyimbo ya Diamond Platnumz Shu kuweza kutoka, watu wengi waliweza kuiponda nyimbo hiyo, waliona nyimbo hiyo haiendi popote, haifiki mbali. Lakini sasa hivi Diamond anauliza hapa ni wapi? Kwa maana kwamba katika Insta story Diamond Platnumz ameweza kumposti DJ moja akiweza kuchanganya mixing za amapiano, ambapo amapiano yake iliweza kuchanganywa katika mixing hizo, alafu Diamond akasindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: naendelea kuwakumbusha tu wachambuzi uchwara kuwa Shu ndio 2023 top wa mapiano ulimwenguni. Next time punguzeni viherehere. Anasema kwamba Shu ndio wimbo bora, ndio amapiano bora 2023 duniani kote ama ulimwenguni kote, hivyo wapunguze viherehere wale watu ambao walikuwa wakiponda nyimbo ya Shu. Diamond amewaambia kwamba wapunguze viherehere na Shu ndio amapiano bora ya mwaka 2023. Mtazamaji wa Best TV, unaweza kukubaliana na Diamond Platnumz kutokana na nyimbo hii ya Shu kuweza kufanya vizuri duniani kote, kwa sababu tunatambua kwamba hata mchezaji Jesse Lingard aliwahi kuitumia ngoma hiyo ya Shu katika mtandao wake wa Snapchat, lakini pia FIFA World Cup Women waliweza kutumia wimbo huo wa Diamond Platnumz pindi ambapo timu ya Uhispania inaingia kiwanjani katika mchezo wa fainali. Hivyo nyimbo hii imeweza kuwafikia watu wengi kweli kweli duniani kote. Mtazamaji, niandikie hapo maoni yako katika sehemu ya comments. Unakubaliana na Diamond kuwa Shu ndio amapiano bora mwaka 2023?